Analysis nyingine ambayo tunaifanya inaitwa beneficiaries analysis. Ukisoma kwenye mwongozo wa kuandaa strategic plan mpya chapter 5, baada tu ya kuwa na development objectives kama moja ya item kwenye hiyo chapter, wanataka ufanye beneficiaries wa huduma zako waseme. Sasa ili uweze kuwasema vizuri, lazima ufanye kitu kinaitwa beneficiaries analysis. Kumbe beneficiary analysis ina provide a structured approach kwa identify and understanding the groups that benefit from the organization interventions or undertakings. It ensures that the strategic planning is result oriented by clearly linking service to intended beneficiaries and outcomes. So in fact, kwenye beneficiary analysis tuna test results. Kama yale matokeo tunayotaka sisi kuyapata kweli yanataka yatawafaidisha, yatawanufaisha beneficiaries wetu. This analysis strengthens alignment between institutional output and the societal impact. Institutional output ndio yale ambayo mnajisifia, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Kwenye societal level wanaona hicho mlichokifanya, kwa maana ya mkiacha kuwaambia, yani suppose msiposema mnajitangaza tangaza, taasisi inajitangaza. Suppose haujajitangaza, yani watu wanaona kwamba kweli huko mtaani mambo yako vizuri, yale ambayo mmepewa myasimamie, ndio tunasema societal impact. Kwa hiyo the purpose of beneficiary analysis is to identify beneficiaries groups and understand their needs, expectations, and level of access to service. It ensures that the planning is inclusive and responsive to the population served in addressing zile needs. Beneficiary analysis inatusaidia kuwapanga kama nilivyosema wadau wetu, yani institution kuwa focus on results and impact, na ina support effective targeting of interventions to improve service delivery and enhance equity and inclusiveness in institutional performance. Ili uangalie wale wadau wako wafaidika, tunasema wafaidika yani na hapa ni it's very important, labda kabla sijaendelea cha kusisitiza, watu wao wana confuse beneficiaries na stakeholders. Principle kwenye public sector, kwa sababu mantiki ya kuanzishwa private sector ni kwa ajili ya wananchi, na kwenye slide za mwanzo nilisema kwa nini tunaandaa strategic plan ni kwa sababu ni serikali ilishajicommit kwenye katiba ibara ya 8 kwamba ita ustawi wa jamii. Kwa any public organization inapoanzishwa, inaanzishwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kwa mantiki hiyo, unapozungumzia stakeholders analysis ukiwa group, na wenyewe unaweza ukawa group stakeholders kwenye primary stakeholders, secondary stakeholders and tertiary. Kwa mfano, primary ni wale ambao una interact nao moja kwa moja siku kwa siku na vitu kama hivyo, una direct link nao ukihusisha na majukumu yako, tunawaita hawa ni primary stakeholders. Kama taasisi ya udhibiti, wale unaowadhibiti ni stakeholders wako wa primary, kwa sababu mna interaction kubwa sana. Lakini mwananchi anaweza akawa ni stakeholder ila yuko wa tertiary, kwa maana ya stakeholder. Interaction ya wewe na ya mwananchi mara nyingi sio ya moja kwa moja, unapitia either kupitia hawa unaowadhibiti au unapitia wanasiasa, ndio una interact na wananchi. Ndio maana hata wao usipofanya vizuri hawakulalamiki wewe, wanaenda kulalamika kwa wanasiasa, kwa sababu wanajua wewe hawa interact na wewe moja kwa moja. Wachache wanaokuja, lakini huwa wanaenda kushout kwa wanasiasa au kwenye vyombo vya habari. Inapokuja kuzungumzia beneficiaries, ni hao hao stakeholders unawageuza. Kwa hiyo principal aliyekuwa primary stakeholder ni tertiary beneficiary wako, kwa maana ya kupata ile impact Aliyekuwa tertiary anakuwa ni primary beneficiaries. Kwa mwananchi, kwa maana ya beneficiary, tunatamani sana zile impact azione mwananchi, impact yako afaidi mwananchi. Kwa hiyo ndio maana kuna haja ya kuwapanga hawa beneficiaries kwenye primary, secondary, tertiary, ambapo uta classify, lakini principle ni kwamba primary ni wale sasa ambao wanapata faida moja kwa moja, wana societal impact waione kama wananchi, ndio tunasema hizi ni beneficiaries analysis. Kwa hiyo na wenyewe unapofanya hizo analysis, mambo ya kuzingatia ni lazima wewe unajua beneficiaries needs and expectations, level of access ya hizo service, alafu ujue masuala ya, kwa hiyo kimsingi ujue needs zao ni nini beneficiaries. Sasa kwa wananchi huwa tunapata needs, pamoja na kwamba unaweza kuwa unafuata need assessment, lakini need assessment kwa maana ya wananchi ni unaenda kusoma kwenye ma framework. Walipoandika dira hawakuandika tu, walijifungia, walifanya tathmini ya issues ambazo ziko huko kwenye jamii ambazo zinahitaji ufumbuzi, ndio waka come up na dira. Kwa hiyo ina analysis ishafanyika, nenda kule, enda kwenye eneo lako, lisome changamoto ni nini, needs ni nini kule, issue ni nini kule kwenye eneo hilo. Ukisoma kwenye sera hivyo hivyo utakuta sehemu wamesema wanapokuja na ile policy analysis, unachambua issues, matatizo, unachambua zile issues, unazichambua ili ujue policy issue ni nini, alafu ndio unatengeneza policy statement. Alafu unapofanya ilani, the same applies. Ukisoma ilani ya chama haijaja tu inavyoweka vile maeneo ya vipaumbele, wameshafanya uchambuzi, wameinua maeneo ambayo yanahitaji kupewa attention, maeneo ambayo yana issues zinahitaji kupewa ufumbuzi. Kwa hiyo issue kwa upande wa wananchi tunazitoa kwenye zile development framework, ndio maana ulipitia development framework. Alafu kama unataka, kama beneficiaries wako ni staff wako, of course na wenyewe upate zile needs zao uzielewe. Ndio maana hata kwa staff kabla hujafanya training lazima ufanye need assessment, TNA, training need assessment. Otherwise utawapeleka watu kwenye kozi ambazo hawazitaki, utawapeleka watu kwenye kozi ambazo taasisi pia haizihitaji. Kwa lazima ufanye need assessment. Ni utaratibu mzuri wa kufanya need assessment au wanaita problem analysis au issue analysis. Alafu ukishatoka hapo utapata hizo analysis, hizo zitakuwa steps, lakini issue ya msingi ni tool kama kawaida. Issue ya msingi kuna tool ambao unapotaka kufanya beneficiaries analysis, kuna tool ambayo pia inakuongoza. Ni package katika training hii. Wale ambao wako kwenye darasa wataipata hiyo tool, wata download na watafanyia practice. Wewe ambaye unaangalia tu kwenye YouTube na hujaingia, hiyo fursa hautakuwa nayo. Na the good thing ni kwamba hiyo fursa ya kuingia wala haina gharama, ni kutuma tu message kwako kwenye simu namba 0744085050 50. Ukituma WhatsApp message huko unapewa utaratibu wa kuingia free. Unapewa utaratibu wa kuingia kwenye hiyo free masterclass, una enjoy hizo tools. Alafu lakini kama unaona umeridhika tu na kusikiliza, it's okay. Kama haututumii, kwa sababu mimi darasa lile nilitengeneza kwa ajili ya watu ambao wanataka kupractice kutengeneza strategic plan, na hata ukiwa private sector, in fact hii strategic plan unaweza ukaitengeneza kwa mfumo huu na ikakuletea matokeo mazuri sana. Kwa hiyo hope utakuwa umeenjoy hii module, hii session, na kushauri tuendelee kufuatilia sessions zinazofuata ili basi uweze kupata kitu ambacho kimekamilika. Asante, tuonane session inayofuata.